Kwa hivyo sasa hivi vitu zina trend hapa nchini Kenya ambayo huwezi linganisha na maisha ya kitambo. Kamera hazikukua, hakuna mtu mwenye alikuwa amesomea journalist. Tuseme sasa kitambo ingekuwa sasa Citizen ndio wana cover information ambayo Yesu alikuwa akipita karibu na bahari akapata kina Simon Peter na Andrew ndio walikuwa wanatoa samaki hapo na hawajatoa chochote. Tuseme sasa Stephen Letoo alikuwa anafika hapo akiwa na mitambo zake, wameshika microphone kabisa, anaanza kuongea, anasema mtazamaji, bila shaka tukiwa tumeandamana moja kwa moja na Yesu hadi tukafika katika eneo hili la Galilaya ambalo kuna wavuvi watatu ambao ni Andrew, Peter na Simon ambao wametoa samaki usiku mzima na hadi sasa asubuhi hawajapata chochote haswa. Basi imemlazimu Yesu kufika katika eneo hili na kuwauliza ya kwamba tangia usiku mzima hamjatoa samaki yoyote, huku Petro akijaribu kumwambia Yesu kwamba hatujafanikiwa kupata samaki hata moja. Kwa hivyo basi imembidi Yesu kuambia hawa kina Simon Peter na Andrew kwamba kwa sababu hamjatoa chochote samaki na waomba kwa hivyo mrudishe nyavu zenu kwenye maji tuone kama mtapata samaki. Kwa hivyo sasa ilibidi Simon, Peter na Andrew warudishe nyavu zao kwenye maji na wamepata samaki mingi mno ambayo wanaenda kuuzia watu. Sasa tunajiuliza kwamba kina hawa wenye walikuwa wanatoa samaki ni Wajaluo ama ni Waluhya? Sasa hatuwezi jua hapo sasa. Zile enzi zilikuwa enzi zingine mzuri. Sasa tuachane na hii, tuseme sasa Samson na Delila sasa. Walikati Samson alinyolewa. Hiyo information sasa inakaviwa na Kadete Njoroge sasa. Kadete Njoroge amefika kule amepata Delila, Samson ameshanyolewa nywele. Acha nikifanye sasa, wacha nikifanye watazamaji, ngoja wacha nikifanye sasa. Mimi ndio Kadete Njoroge, niko na cover ile information ya Samson. Takriban kwa sasa imezuru ikiwa dakika 30 kufika saa 12. Nimetembea moja kwa moja hadi Galilaya. Nikampata Delila ambaye alimtanganya Samson na kumnyoa nywele. Kwa sasa Samson tangia asaliwe hakukuwa amenyolewa nywele hata kidogo. Lakini imethibitisha kuwa mwanamke ambaye ni Delila amempombeleza na kumuulizia nguvu zake za kiume ziko upande gani. Delila amemuuliza huku Samson akimwambia kwamba nguvu zangu ziko kwa nywele. Delila imemlazimu kwenda na kutafuta wembe na kumkata nywele zote za Samsoni. Samsoni kwa sasa amebaki bila nywele. Kwa sasa hana nguvu zozote ambazo zitamsaidia vitani. Kadete Njoroge, runinga ya Citizen, Galilaya kwa kina Delila. Umeona sasa, hiyo ndio information ambayo ingekuwa inakaviwa zile enzi ambayo sasa ingekuwa kwa sasa. Subscribe, like, comment and share.